Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Nikwambia Yanga atafungwa na Azam, kafungwa na Azam. Nikwambia Yanga atafungwa na Tabora, amefungwa na Tabora. Mimi siwezi kusema kitu bila kujua. Bila ambavyo zilikwenda, watu watanielewa tu mdogo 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 mpaka watu wote wataelewa. Na bahati nzuri sana wataweza kuelewa.
Kwa hiyo hebu waambie mashabiki wa Simba ili gari kwa jinsi lilivyowaka yuko kimataifa mpaka stage gani?
Hii ni volcano. Watu watajua. Hii mechi ni, yani Simba sasa hivi ni volcano. Ni Simba ambayo tunaitegemea mwaka huu kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nani atatuzuia sisi? Hakuna mtu kutuzuia.
Zamalek.
Zamalek tunaenda kucheza naye nusu finali. Nisikilize kwambie. Tunaenda kurudi historia ile ile miaka ile ambayo Simba alimtoa. Kumbuka Simba sisi tunaanzia sasa hivi away. Tunakuja kumaliza nyumbani. Mechi ya nusu finali tuanzia hapa. Alafu tunaenda kumalizia wapi? Tunaenda kumalizia away. Kwa hiyo ni mzunguko huu ambao unaendelea. Kama mzunguko unaendelea ndio Simba anaenda kuchukua ubingwa kwa kupitia Zamalek. Zamalek sisi tumekuwa kumtoa kule kwao. Kama mlikuwa mjazaliwa miaka hiyo. Zamalek tulimtoa kule kwao kwa penalty.
2003.
Ya akiwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo na tabia ya historia wake inajirudiaga. Kwa hiyo Simba historia inaweza kajirudia. Simba akaenda kuchukua akashinda finali, najua Simba ataweza kucheza na Berkane. Shika mambo weka. Watu wakizungumza na mimi wanaekaga ansadi.
Kumbukumbu.
Kwa sababu mimi waga zinakaa kwamba Simba atacheza finali na nani? Na Berkane.
Simba atacheza fainali.
Finali na Berkane. Chukua hiyo kaa nayo. Simba ataenda kucheza finali.
Hebu rudie kwa mara ya mwisho kwa msisitizo.
Simba ataenda kucheza finali na Berkane. Simuelewa?
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha. Na lingine ambalo watu wa Simba inabidi waelewe. Timu yao waga wanaichukulia poa sana. Ni timu kubwa barani Afrika kwa sasa hivi. Na ndio timu ambazo zinapewa nafasi ya kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Timu ambazo zinapewa ubingwa ni Zamalek pamoja na Simba. Na jamaa Umesaija wanasema kama Simba atachukua ubingwa wa kombe la shirikisho mimi nitashangaa. Kila kitu Simba wanacho. Shida ya Simba ilikuwa kumpata mtu kama Eli. Ndio shida ilikuwepo.
Lakini umesema hata sipokuwepo Chasambi anafanya kazi yake.
Hujanielewa ninachokwambia. Shida kubwa ya Simba ilikuwa kutompata mtu kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mtu ambaye yeye alikuwa anaingia, ni mtu ambaye anaingia na kuchukua watu wawili watatu, ndio watu tulikuwa tunawakosa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kitendo cha Elie Mpanzu kuwepo, mambo yako hapa.
Bwana, turudi sasa hapa kinyumbani nyumbani. Kikao kimefanyika kikubwa sana Benjamin Mkapa. Bado haijaeleweka, kikao hakijatoa msimamo wa mwisho. Kwa upande wako unaonaje, dabi irudiwe au kila mtu kwa busara achukue alama moja alama moja?
Hakuna cha busara. Nisikize kwambie. Mechi imevunjwa kwa kanuni. Sikiza kwa makini. Bodi ya ligi hawawezi kukurupuka kusema navunja mechi. Mechi inavunjwa kwa kanuni. Yaani kuna kanuni zipo za bodi ya ligi za kuvunja mechi. Kwa hiyo wao wametembea na ile kanuni. Kama wametembea na ile kanuni, Yanga Afrika wanalalamika kitu gani? Dabi nikwambie sasa. Tarehe ya dabi itapangwa. Na mimi ninavyojua Yanga hawatakuja.
Walikuwepo Benjamin Mkapa kushinikiza kwamba kutocheza.
Twende taratibu. Dabi itapangwa siku ya dabi. Yanga ninavyojua hawatapeleka timu. Simba watakachofanya wao au bodi itakachofanya wao, waamuzi wataenda mpaka kwenye mechi. Si umeelewa? Filimbi itapulizwa mara hizi mara tatu, Simba atapewa pointi tatu, Simba bingwa.
Simba
Yanga ni wajanja tokea 2018 mimi nawajua. Wakishachungulia ushajua ubingwa sichukui, waanze kufanya vurugu. Leo wamefanya uhuni. Leo nenda uwanjani pale si uhuni unaenda kufanya. Eti watu wanashinikiza nataka pointi tatu. Dunia leo upewe pointi tatu za bure, lazima ucheze.
wanasema wamepewa
Wamejazana pale wanasema eti oh, sisi tunataka pointi tatu. Nani akupe pointi tatu? Ni lazima ucheze mechi ili upewe pointi tatu. Kwa hiyo ule uhuni waliofanya leo ndio uhuni ule. Kwanza mimi nashangaa kwenda kupelekwa askari wale. Wale wangekamata wote weka ndani.
Wewe mchungaji bwana, polisi
Nasema hivi wale wangetoa askari, unaweza kufanya vurugu.
waliojaa kwa Mkapa
Hey, Akaria kapita, wamemchungulia.
Kwa angalia mchungaji asiumie huko.
Akaria amepita pale wamemchungulia. Simuelewa? Ameusha kioo, kawaangalia wote wale. Amepita injinia ambaye endeleeni. Si unaelewa mpaka hapo?
waendelee na sinema.
Wanaona sinema zao, zile sinema zao za Yanga Afrika. Na wamechapisha mpaka na nini? Na fulana. Kwamba sisi hatuchezi.
Hatuchezi.
Wao wasipocheza Simba atapewa pointi tatu. Na tunatamani wasicheze hiyo mechi.
Bwana, twende kwenye ligi.
Sikiliza kwa makini, ende nayo hii. Tarehe itapangwa serikali, nyie mjajua. Hizi timu za Simba ni za serikali. Simba na Yanga. Nyie mmeazimishwa tu mshangilie. Si umeelewa? Wenye timu yao ndio wameamua tarehe, watapanga tarehe Simba na Yanga wacheze.
Ila Yanga hatokuja.
Yanga mimi ninavyojua hata kuja. Si nataka waridhishe watu wa Ruvuma, wa Mwanza. Si umesikia sasa hivi Mwanza wanasema na sisi tucheze. Shinyanga hatuchezi. Singida hatuchezi. Kote huko wanasema wacheze. Wamepeana taarifa. Kama umepeana taarifa, tarehe itapanga na wasije. Mara amechungulia kwamba tukutana na Simba hii ya kina Eli, hatutoki.
Bwana, tumalizie na lile tamko letu lile tarehe 1 ndo kesho kutwa. Wale wanaovaa jezi wale tuwasisitize kwa mara nyingine.
Yes, inajulikana. Tushaongea na mawakili, mawakili tuambia mtu atakayevaa jezi ya Simba ni kumpointi kuanzia tarehe 1 wakakae ndani. Na tuna watu 6 sasa hivi ambao tumewapointi. Watalala ndani.
Wako kwenye maangalizo.
Wako sio maangalizo, wakivaa jezi sasa hivi alafu wakaitukana Simba wanaenda kulala Upango. Na ngoja nikumalizie.
Bwana, shukrani.
Na wanasheria wanasema kumbe sheria ya kuvaa jezi ya Simba hapo ukatukana image ya kampuni ya klabu yoyote ukiwa umevaa jezi, kifungo chake ni miezi 6.
Kifungu
Kifungo chake ni miezi 6. Kwa hiyo kuna watu hutawaona uwanjani mpaka tarehe 10, 15.
Swali la mwisho kwangu.
Yeah.
Kwa nini mashabiki wa Simba wanaonekana kutokuwa na pressure kwenye hili swala la dabi? Wamewaachia wenzao, ni kama kuna kamchezo fulani kanaendelea kwamba mashabiki wa Simba hawana pressure kabisa.
Sio kama mchezo. Ngoja nikueleze bwana. Simba wao ndio waliandaa kupeleka. Ngoja nikuelezeni. Yanga mimi najua tokea miaka hiyo, mimi ni mtu mzima. Yanga wana tabia ya hila. Wao ndio wamepindua eti sisi tumekimbia. Ungetufungulia sisi mlango tungeingia. Sisi tungecheza, tungefanya mazoezi kesho tungekuja. Kwa nini mmetuzuia tusifanye mazoezi? Swali, narudia tena. Hapo kama unanisikia na unielewe. Kwa nini Yanga walituzuia sisi tusifanye mazoezi? Kwa nini? Si umezoea kutufunga sisi miaka yote. Kama umezoea kutufunga, nusu tufungulie ili kesho tugonge tena. Hapo umenielewa sasa. Narudia mara ya mwisho. Wao wamezoea kutufunga sisi. Wao kama kwa sababu wamezoea wangetufungulia mlango. Bwana nyinyi fanyeni mazoezi. Kesho tuje tuwatandike tena 5.
Kuna namna yoyote sheria inakupa favor?
Unanipa favor. Sheria mimi lazima nifanye mazoezi. Kwa hiyo umenizuia nisifanye mazoezi. Kutofanya mazoezi ni mimi na kufanya mazoezi ni mimi. Kutokuja ni swala lingine na swala la kutofanya mazoezi swala lingine. Sasa mimi sikwendi, nimekuja. Kwa hiyo unizuie, niambie mbona siku zingine ufanyaje mazoezi? Unanipangia?
Ikitokea dabi haitachezwa, nini itakuwa matokeo?
Bado hujaelewa. Dabi itachezwa, sio kama itachezwa. FIFA watoagi pointi za mezani sasa hivi. Dabi lazima zichezwe.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.